Uko live kabisa hapa Mashushi TV, niambie
Salama Mashushi TV,
unanipata vema kabisa?
nakupata wanangu.
E bana, tukiwa live kabisa, kwanza unazungumziaje kuhusu michuano hii ya Champions League ambapo kwa sasa hivi timu mbili zimewakilisha kwenda robo finali, Yanga na Simba?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Tanzania kutia hela kwenye mipira. Pia mtani naye kaingia kwenye robo na Yanga kaingia kwenye robo. Kwa hiyo kwanza nashukuru hilo, lakini hawa wachezaji wa Botswana waliocheza na Simba hawa watakuwa wamelala magesti. Hao inaonekana Simba hawa waliwatafutia wanawake hawa wakala nao magesti. Simba sio kucheze ikashinda goli 6.
Na pengine wewe umekuwa ni mtu ambao unatoa ahadi kwamba bana Simba ikishinda mimi nifanywe hivi, na hapo ulitoa ahadi ya kwamba Simba ikishinda wewe ukatwe mashine na serikali siingilie kati.
Ndugu mwandishi wa habari, najua niko TV live wa Tanzania wananisikia kutokea Mashushi TV.
Ndio
Nataka nikiongee kwa kifupi, Simba ni mbovu, Simba ya wazee, Simba mbovu kabisa. Yani kwa kifupi hawajasajili chama, chama ni uchawi chawa na roga. Mimi niliweka hadi kuwa nikatoe mashine, ni kweli, lakini Simba walichokifanya walipopokea wachezaji wamewatafutia wanawake, wameshinda nao magesti hao, wamekuja wamechoka joint. Kwa kifupi, Botswana kacheza alikuwa wametoka gesti. Simba ni mbovu, chama mbovu. Kwa kifupi, Simba hawajatenda haki kabisa, ndugu mwandishi wa habari. Simba hawajatenda haki, wangewaacha wakafungwa
nayo. Na pengine sasa zile ahadi mzee baba inakuwaje sasa zile ahadi ulizotoa yani na sisi wadau tulizisikia tukasema bana, kama nilivyokujulisha juzi kwamba kuna wadau walitaka wanakutafuta kabisa.
hizo. Na mimi nimeweka hadi kuwa Simba akishinda hii mechi wanikate mashine, lakini imetembea kauli kama sipu zimetembea Tanzania. Ila sema sitaweka hadi Simba aache kutumia ndumba bana. Huu mpira Simba hajatenda haki. Naongea kama shabiki wa Yanga.
Bana, wewe ulitegemea mnyama kutia robo finali.
Simba akakutana na kibonde, ile ilikuwa kibonde, ndugu mwandishi wa habari wa Tanzania wananisikia sasa hivi. Hiki ilikuwa kibonde. Simba akikutana mimi Mwarabu ndio mbonda 3. Simba angebonda magoli 10, yake katimu kabovu kamesajili wapi? Hata Kandondo kapu wanamfunga, hata mama ntilia kuvaa jezi katimu katafungwa. Timu Simba timu bwana kukufunga akakatimu magoli 6.
E bana, wewe umekuwa ni shabiki wa kipekee ambaye kila mtu anakutazama kwa namna yake ya kipekee. Umekuwa ni mtu ambaye pengine unatoa kama burudani au unaahidi. Kipi ambacho huwa kinafanya wewe uweze kutoa ahadi kama hizo kubwa kubwa?
Kutoa mimi nakuwaga natoa hadi kuangalia kikosi cha Simba kilivyo. Simba ni ya wazee, ndio maana mimi najiamini kwamba Simba sasa hivi ni mbovu. Yanga ndio timu kubwa duniani, akitoka Al Madrid anakuja Yanga. Kwa kifupi, Simba alichokifanya baada ya kupokea wale wachezaji wakawatafutia wanawake wakishinda magesti, wametoka kule wamechoka, wale watu wakapigwa goli 6. Simba anajitamba, kwa nini asiwaache?
Al Ahly ni mbabe wa Yanga. Ukisikia kauli kama hiyo unazungumzaje mzee baba?
Al Ahly mimi kulifunga goli 1, nimefungwa na mbabe wa Afrika ambaye amechukua makombe 12. Kwa hiyo mimi najiona ni mshindi. Ahly anashabiki bilioni 3 bilioni
Ni mwembamba huyo. Bora yule mwingine wafanya yule. Huyo yani huyo ukimwambia
Au sio?
4. Kwa hiyo mimi naongea kama shabiki wa Yanga kindakindaki. Watanzania wananisikia kwenye vyombo vya habari. Simba alichokifanya sio kizuri, amecheza na watu waliotoka gesti. Asijivunie, asubirie kama ataingia kwenye nusu. Naitwa Baba Rabia, shetani wa Yanga, tuangalie nusu kama ataingia huyu Simba mbovu.
Bana, katika kikosi cha jana cha Simba ni kipi ambacho kilikuvutia zaidi? Pengine wewe ukasema huyu mchezaji yuko vizuri na pengine ana deserve kuwepo katika kikosi cha Yanga.
Kuna Pacome ana miaka 15, kuna Aziz Ki, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto kikosi cha Simba, na Diarra mmoja
Anazungumzia kikosi cha Simba mzee baba, ambacho pengine natamani kingekuwa hata katika, yani mchezaji ambaye angekuwa hata katika kikosi chenu hicho
Endelea kwa ndugu yako niko kwenye maeneo.
cha Simba.
Akikupendeza kama una miguu miwili au miguu minne, basi tunaweza tukaungana hapa tuanze kuanzia
Kikosi cha Simba mimi ninavyokiona hamna mchezaji yoyote pale, labda Kibu Denis kidogo anapambana.
Haya, kwema.
Au sio? Chama hamna kitu.
Ngoja maiki yako.
Chama ukimwongelea nyuma alikuwa vizuri Chama, lakini sasa hivi Chama namlinganisha na Ngasa aliyostaafu.
Niambie kaida natumia
Kilichosababisha waombe radhi na samahani nyingi sana mashabiki wa Simba ni nini jana? Maana jana walitaka wafanye mambo yao jana.
Ndio wameniweka kati na kunipiga, wamenimina korodani mbele ya serikali.
Aya.
Kwa kifupi niliweka hadi. Ila mimi nataka niwaambie wana Simba wasingeenda kuroga hii mechi, wangefunga magoli 1 kwenda 2. Hiyo Simba wameenda tu kuroga tu. Ndio hivyo Mashwishi TV.
Bana, kwa hiyo unawaambiaje pengine mashabiki hao?
Mashabiki wa Simba kwa sasa
Mchango jana.
Waangalie nusu, wasiishie roborobo, waniangalie mimi Yanga napofikia. Mimi napiga mpira mkubwa kuliko Real Madrid, sio wao. Waniangalie mimi ninachokifanya, wasajili watoto wadogo wadogo, sio nakaa na kina Saido, Sarkozy ndio mzee. Waangalie mimi ninachokifanya, waoke viongozi wenye akili kama injinia, akili moja injinia sasa na akili zote za viongozi wa Simba. Bila hivyo wataishia robo.
Au sio? Kwa hiyo wewe utatoboa nusu, au sio?
Mimi naenda mpaka fainali, ndugu mwandishi wa habari, naenda kuchukua kombe la klabu bingwa nileta Jangwani. Mimi ndio Yanga, Yanga nembo kubwa.
Bana, sisi tukushukuru kama Mashwishi TV na Mashwishi Media kwa kampani yako kwa muda huu ambao tumezungumza mambo mengi sana. Pengine kama kuna kitu ambacho mtazamaji ungependa kumpa dondoo tunapokwenda kuanza kwenye michuano sasa ya kuwania ya kufuzu robo fainali kwenda nusu fainali, nini ambacho unaweza kukizungumza?
Mimi nawaambia washabiki wa Yanga wote, nawapa imani na nawaambieni ukweli.
Oya, kimazingira ni hapa nyendo sheja, unajua bwana.
Kila ramani ya mjengo ndo hii.
Ya hapa nyeti kele mwana.
Boa, mimi naingia ndani. Mimi nachukua kideo, mimi nachota na maisha unajua.
Unaongea sana mwanangu, zama ndani yani. Iweke hapa chini baba.
Wewe bwana, unachukua kukata habari.
Ndugu zangu, kulikoni? Tutakuja kufa bure. Kwa sasa usalama wa nyumba zetu, ofisi zetu pamoja na sehemu zetu za biashara upo mikononi mwa simu za kiganjani kwetu. Kwa huduma tulioletewa na Mashwishi ndo suluhisho, hakuna tena kupata tabu. Mashwishi wanakupa 100% ya usalama wa kukufungia CCTV kamera ambayo unaweza kuunganisha na simu yako ya mkononi. Hapo sasa utajionea kila kitu, na cha ajabu sasa wapo nchi nzima, huduma zao sawasawa na bure na wanakufikia popote ulipo. E bwana, rudisha ndani laptop yangu. Rudisha.
Ndiyo, Mashwishi ndiyo sehemu salama kwa huduma yako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 06 84 18 15 77 au 06 59 13 48 03. Mashwishi ndiyo sehemu salama, usalama wako upo kiganjani mwetu.